Wakiongea katika mjadala huo uliandaliwa na Muungano wa Shule za Biashara barani Afrika, magwiji hao wa elimu ya biashara wanakiri kuwa changamoto na mahitaji ya jamii ya biashara barani Afrika yanabadilika. Suala la elimu ya ujasiriamali inabidi litiwe mkazo, vinginevyo Afrika itaendelea kutengeneza wasomi wa biashara wasioweza kuanzisha na kusimamia biashara katika maisha halisi. Dr. Ulingeta Mbamba kutoka Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaeleza nafasi ya elimu ya ujasiriamali katika mitaala ya elimu ya biashara.
Shule, ukiangalia shule zote za biashara wanazungumza kuhusu ujasiriamali, lakini sasa swali linakuja kwamba ni kwa kiasi gani kweli ujasiriamali. Unajua tatizo, watu wanakuja darasani wakiwa tayari wanataka kuajiriwa katika nafasi kubwa, sio kwenda kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo kuna hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazungumza kwamba zipo. Unataka kwa sababu hawezi kuajiriwa kila mtu kwenye serikali, kwenye sekta iliyo, kwa hiyo unabidi pia waje kwenye sekta hizi ambazo ni zingine.
Margaret Nko aliyewakilisha chuo cha Strathmore kutoka Kenya na Dr. Diana Mwiru, mmoja waongoza mada katika mkutano huo, wanasisitiza zaidi umuhimu wa ujuzi na sio vyeti.
Watu wengi wanaangalia zaidi ya kupata cheti, zaidi ya kupata elimu, zaidi ya kuwasaidia katika maisha yao na kuinua uchumi wetu. Kwa hiyo mtu anaangalia zaidi nitapata cheti gani. Hata na ukiangalia na mazingira yetu pia, hata kazi zinapotangazwa unaangalia kuna vyeti vingapi unahitaji, na sio zaidi kwenye utaalamu ulionao katika kuleta changamoto kwenye mazingira ya kampuni au kuanzisha kitu chochote ambacho kitainua uchumi wetu.
Masomo ya ujasiriamali kwa shule za biashara ni mkubwa kutokana na kwamba idadi ya wahitimu ambao wanatoka kwenye hizi shule nyingi ni wengi ukilinganisha na uwezo wa taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi za watu binafsi, lakini pia taasisi za kiserikali kuweza kuajiri hao watu. Kwa nadhani tunahitaji kuwa na mitaala ambayo inawafundisha wanafunzi mitaala iweze kutengeneza wanafunzi ambao wanajikita kwenye ujasiriamali.
Mkutano huo wa siku 3 hufanyika kila mwaka katika nchi wanachama wa muungano huo.